Niwapongeze vijana wetu mnaohitimu mafunzo siku yetu ya leo. Mmetuburudisha, mmeonyesha vipaji, tumeona vikundi vya sanaa, tumeona ukakamavu, kwata, kufungua silaha. Kwa kweli siamini kama katika muda mdogo ule mmeweza kufanya hii kazi, lakini inaonekana mlikuwa tayari kupokea mafunzo, mmeiva. Leo hapa tumeona viapo, mmeapa kuipenda nchi yenu, mmeapa kuwa waaminifu, mmeapa kuwa watii, kuanzia kwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi. Kiapo chenu ni kikubwa sana. Nyinyi ni wazalendo wa nchi hii, na niwaombe mkatunze kiapo chenu, mwende mkazingatie vema mafunzo mliyoyapata. Aidha, mjiepushe na mambo ambayo yote yanaweza kuzuia kufikia ndoto zenu, ikiwemo moja, matumizi ya madawa ya kulevya kama vile bangi. Msitumie madawa ya kulevya, na nyie muwe mabalozi wazuri wa kupiga vita matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini la pili, vitendo vya kiuhalifu na rushwa. Mkajiepushe na makundi yenye nia ovu ya kiuhalifu ikiwemo wizi, ugaidi. Leo hapa mmetoka mikoa mbalimbali, mmeiva, ni askari wa akiba. Hivi sasa huko mitaani kulianza uhalifu Panya Road. Si mmesikia? Ilianza Dar es Salaam kwa wiki iliyopita, na jana tumesikia Dodoma nako kuna Panya Road. Kwa hiyo inawezekana na mikoa mingine, na nyie mnaenda huko, ni askari wa akiba, mkatoe ushirikiano katika mitaa yenu kokote mtakaporudi, uwe mtaa wowote, katika mkoa wowote, tukapambane na vikundi vya uhalifu. Kwa nyie nilivyowaona, Panya Road wataweza? Panya Road wataweza? Kwa hiyo mkoa wote utakaoenda wana majina tofauti tofauti. Mbeya wana jina lao, Dodoma ndo wao, si wanaitwa nini walioibuka jana, hapa Dar es Salaam Panya Road. Lakini niwahakikishie na wananchi mlioko hapa, hatutomchekea mtu yoyote, hatutocheka na kijana yoyote kwa umri wake eti ni mdogo, tutashughulika naye. Na mimi niwaambie, mtu aliye na panga lazima umtafutie silaha iliyo kinzani yake. Utachukuaje? Unaweza ukachukua panga ukiwa na panga? Aliye na bisibisi utamnyang'anya na wewe ukiwa na bisibisi. Kwa hiyo maana yake na nyie mmejifunza. Mtu akiwa anatumia silaha ndogo unatumia silaha kubwa. Kwa hiyo Panya Road tutatumia silaha kinzani nayo kuwasafisha katika mkoa wa Dar es Salaam. Na juzi nilitangaza kila mzazi akipotelewa na kijana aende vituo viwili tu, kituo cha polisi au hospitali. Hospitali kuna Mwaisela, maana lake labda wananchi wamempiga yuko pale, na zile hospitali kubwa kubwa waende huko. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba mtakapokwenda kule, haya mliofundishwa kupambana na uhalifu, nyie bado wabichi kabisa, damu zinachemka, Tunaongeza nguvu kubwa katika mitaa huko, katika mikoa yenu, mkapambane na vikundi hivyo vya kiuhalifu. Lakini pia matumizi mabaya ya mtandao. Nawasihi sana mtumie vyema mitandao ya kijamii bila kuharibu maadili ya Kitanzania. Aidha, msisambaze mambo ambayo yana maudhui ya kuvunja sheria za nchi. Tunaona watu ambao wanatumia vibaya mitandao, lakini hatutarajii kuwa na kesi ya askari aliyetoka hapa akaingia katika kesi hiyo. Nyinyi muwe mabalozi wazuri wa kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri mitandao ya kijamii vizuri. Lakini lingine na saa kwa wakufunzi, kama nilivyosema awali, nimewapongeza sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Endeleeni kutekeleza jukumu hili kwa umuhimu la malezi na mafunzo ya vijana wa JKT kwa kuzingatia miiko na maadili ya ukufunzi. Ni matumaini yangu kuwa chuo cha uongozi cha JKT Kimbiji kitaendelea kuwa chuo bora kwa kutoa mafunzo ya vijana wa JKT. Kwa hawa niliowaona leo, isingekuwa chuo, unajua tu hawa wanaenda jeshini, wanaenda katika majeshi mengine yote, wameiva, mmefanya kazi nzuri sana. Mwisho, nafahamu kuwa vijana leo baada ya kumaliza mafunzo mtaondoka hapa kuelekea majumbani kwenu. Tunaombea msafiri na kufika salama katika maeneo yenu, kwa sababu mmetoka mikoa mbalimbali. Mungu awabariki kuanzia sasa mtakapotoka kesho mpaka mtakapofika nyumbani kwenu. Baada ya kusema hayo yote, natamka rasmi kuwa mafunzo ya JKT kwa vijana wa mujibu wa sheria Operation Jenerali Venance Mabeyo yakiendeshwa hapa chuo cha uongozi JKT Kimbiji yamefungwa rasmi leo tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2022. Asanteni sana kwa kunisikiliza.